Shuti la hatari lakini lilimlenga mlinda mlango.
Musa Suleimana ameweka mpira ambao umefika vizuri kwa Peter Kalota. Moses ameshindwa kufuata mpira vizuri. Wow! Hili ndio bao pengine ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa hamu. Boyd Musonda akikutana na mpira wa pili, alichokifanya yeye ni kuelekeza tu mpira uelekee katika nyavu, na akafanikiwa katika hilo akiwatanguliza Zanaco bao 1, CS Sfaxien wageni 0.
Umekuwa kama ni mpira wa kutenga kwa sababu wachezaji wa kosi ya Sfaxien walikuwa katika kunyang'anya na kutaka kuondoka katika eneo lao. Kwa hiyo akaweza kumkuta Musonda, Musonda akawa umejaa mguuni vizuri na akaweza kufanikisha klabu ya Zanaco kuweza kupata goli la mapema la kuongoza. Hivi ni vitu ambavyo huwezi kufundishwa na mwalimu, ni vitu ambavyo mchezaji anajitoa yeye mwenyewe kutokana na uwezo ambao wanao, na hasa wachezaji ambao wanatokea katika eneo la kiungo wamekuwa na uwezo wa kuweza kutumia mipira hiyo ambayo inakuwa kidogo imesahaulika na wapinzani wao.
Alifanya mguso Amen Hazi, akajikuta mguso wake umemtengenezea mazingira mazuri Boyd Musonda, na Boyd alichokifanya bila hiana ni kusukuma mpira kwa kasi ya maana, mpira ambao umekwenda kumwacha Aymen Dahmen haelewi wapi pa kwenda, nini cha kufanya, na mpira umeingia katika nyavu. Bao hili linaweza kuwa linaibua matumaini walau sasa kwa Wazambia kufurahi, lakini pia mashabiki wa Zanaco kufurahi warau kujiweka katika nafasi nzuri ambayo wanaweza kupata matokeo katika mchezo huu. Ni mchezo wa tano, bado hawajapata ushindi hata mchezo mmoja.
Mwanzo mzuri sana kwa Zanaco. Sfaxien nafikiri alikuwa katika mpango wa kujilinda zaidi, kukaa na mpira katika hichi kipindi cha kwanza, lakini imekuwa ni tofauti. Tayari Zanaco ameshapata goli, kitu ambacho kitafanya Sfaxien kuamka haraka kutafuta goli, kwa sababu hii ni mechi ambayo wana umuhimu sana wa kutaka kupata matokeo ya pointi 3 pekee.